Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Naam, ndugu zangu watazamaji wetu wapendwa, kwa mara nyingine tena tumerudi hapa jela ya Shimo la Tewa kwa upande wa wanawake, na tumekuja kufuatilia jengo letu hili la musalla ambalo madada zetu walituomba ili tuweze kuwakamilishia jengo kama hili ili waweze kumakinika na kufanya ibada ndani ya hii jela. Kama tulivyotangulia kusema mara kwa mara ya kwamba si kila anayefungwa ni muhalifu. Hata muhalifu ikiwa amefungwa kuna kubadilika hapa ndani. Je, asirudi kwa Mwenyezi Mungu, asimsujudie Mwenyezi Mungu, asifanye ibada? Bila shaka jawabu unalo mwenyewe, waabudu rabbaka hatta yatiyaka yakin, muabudu Mola wako mpaka pale mauti yatakapo kufika. Na mahali popote wafaa wewe muabudu Mwenyezi Mungu, ittaqillah haithu ma kunta, popote ulipo wewe, ukiwa nyumbani, ukiwa barabarani, ukiwa jela, ukiwa msikitini, ukiwa mahali popote, yafaa wewe umwabudu Mwenyezi Mungu. Na wao hawa wafungwa wetu, madada zetu, wakatuomba ili tuwajengee jengo kama hili ili nao hapa ndani ya jela wapate kumwabudu Mwenyezi Mungu. Na alhamdulillah kwa michango yenu tumefikia hapa palipofikia. Na hapa niko na ndugu yangu kama kawaida Sheikh Abdullah kutoka kwa chama cha MCBO, atatuelezea yani vile pesa ilivyofanya kazi na vile ilivyotufikisha inshallah. Pesa yenu, msije kuona pesa yangu, pesa yenu ilivyofanya kazi. No.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Amma ba'd. Mpaka hapa twawashukuru Waislamu kwa michango yenu. Twamshukuru Abu Shuraim kwa juhudi zake mpaka alipofika na kutuangazia mambo ya musalla huu wa Shimo la Tewa Women Prison. Mpaka hivi sasa wiki ni ya pili tuendelea, tumeweza kutia plywood kufinika ile ceiling iliyokuwako na tuweza enda na tumetia pia mambo ya stima. Tumetia mambo ya stima pia kama mnavyoona banka tumeweka, tumetia all electrical appliances ndani ya musalla huu, na alhamdulillah tumepata kutia madirisha pia na taa na mambo mengine madogo madogo. Kama tunavyojua finishing ndio inakuwa ni issues kwenye mambo ya kujenga, lakini hilo halitoturegesha nyuma. Tumejijaribu hapa tulipofika na twawashukuru. So kama mnavyoona hivi tulivyofika hapa ndio tulivyotia, na mengine nafikiria tutatarajia nyinyi Waislamu wenzetu na asokuwa Muislamu yoyote ambaye atataka kutuchangia katika Shimo la Tewa Women Prison anaruhusika kutufanyia mambo hayo inshallah.
Naam, basi ndugu zangu watazamaji wapendwa, tutaendelea kuwaomba muendelee kuchangisha ili tuweze kukamilisha palipobakia. Alhamdulillah, kama mnavyoona kazi yaendelea na tumefika mbali, lakini bado kuna matandiko, kuna upande wa choo, shimo la choo bado hatuja, kuna
40 feet la choo, septic toilet inaitwa, itatakana tuchimbe futi 40 hapa, na itabidi tuangalie kama kuna ni mahali pa timbo mawe ama hamna mawe, then tutajua vile tutakavyofika shimo letu la choo litakuwa liko nje ya huu ukuta hapa wa prison.
Na hiyo ni kulingamana na security ya hapa, itabidi shimo la choo lende nje ya ukuta kule. Barakallahu fikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa wote wale ambao waliochangia, Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awahifadhi, Mwenyezi Mungu awape kila la kheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza ni kushukuru kwa wale wote wenye walitia jihada zao kukamilisha jengo hili ambalo tuko nalo. Tunashukuru na tunawaombea wazidi kutuchangia ndio tuweze kumaliza, maana kuna hilo shimo ndio imebaki kazi ngumu hiyo ya septic tank ambayo ni 40 feet kwenda chini.
Hiyo ndio kazi kubwa yenye imebaki. Tunawaomba mzidi, msichoke na sisi, mzidi kutusaidia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Shukran wa jazakallahu khair.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Mimi kwanza natoa shukrani sana kwa ndugu yangu Abdallah hapa na Abu Shuraim kunikumbuka mimi leo, kunitukua na mimi kuja kwenye neema kama hii. Hii ni fursa, si mimi kupewa asante, bali mimi kushukuru kwamba nimeweza kuja nikashiriki katika jambo hili la kheri. Nina imani kubwa kwamba hatua zangu na chochote nitakachokuchangia hapa, iwe ni fikra, iwe ni nguvu, iwe ni mali, basi haiendi bure. Na ndugu zetu twawahimiza na nyinyi, ni jukumu la kila Muislamu. Jambo lolote la Kiislamu likisimama, basi ni jukumu la kila Muislamu. Hiki ni kitu cha ibada na hiki ni sadaqatun jaria. Msikiti utakuwa waswaliwa kila siku. Na ndugu yangu Abdallah ameniita kama mtaalamu wa mambo ya ujenzi, ni shughuli zangu, ni kazi yangu. Amekuja kuniomba kwamba nije nimwangalilie, nimpige jito, nimlekeze kama kuna jambo lolote la kuongezea, jambo lolote la kurekebisha. Na mimi nimefurahi, nimemfuata na alhamdulillah kazi nyingi kwa jumla imekwenda sawa, hakuna kasoro, ni mambo tu ya kiufundi ya kawaida. Zaidi nitarudi kuwakumbusha kwamba hawa waliojengewa hili ni watu watakawaangaliwe mara mbili. Hawa ni watu hawako jela hapa, hawa wako kwenye marekebisho, wako hapa kwa ajili ya kurekebisha. Kwa hivyo tusimame na wao, na hili jambo waloliomba ni jambo la imani kubwa sana. Kwa hivyo tusimame pamoja, tuwatekelezee, ili kila wakifungamana na Mola wao watazidi kuwa mbali na yale mambo ambayo yamewasababisha kuja hapa. Sina zaidi ila kuwaomba na kuwakumbusha inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na pia napenda kumwomba msamaha Sheikh Faisal Shahbal, ashanambia nikija hapa nimwambie tuje pamoja ili na yeye kidogo afanye mambo yake, maana atakakuja kuchangia, lakini nimesahau mara mbili, lakini inshallah nikirudi mara nyingine nitakwambia tuje pamoja inshallah. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.